Baba yetu na Mungu wetu, asante kwa uaminifu wako na baraka zako. Pokea sifa, utukufu na heshima. Tunakushukuru kwa sababu hii ni Jumatano nyingine ambayo Bwana umetupa kwa ajili ya kutafakari maneno yako matakatifu. Baba, tunaomba kwa uwezo wa Roho wako Mtakatifu ukafungue fahamu zetu za ndani na kutupa neema ya kulielewa neno lako, e Bwana. Maana akili zetu ni nzito na mioyo yetu, e Bwana mabwana, ni mizito katika kuelewa neno lako. Isipokuwa umetusaidia kuelewa, hatuwezi kuelewa na kujua yale unayoyataka, e Bwana. Lakini Mungu, tunaomba kwa unyenyekevu mkubwa, tupe neema ya kuelewa neno lako, tupe neema ya kulishika na kuliishi, e Bwana, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo tunaomba na kukushukuru, amen. Yes, kwa hiyo ni wakaribishe tunapoendelea na Bible study yetu katika kile kitabu cha Waebrania sura ya 2 na mistari ile michache ambayo tumeisoma. Anasema, kwa hiyo imetupasa kuyaangalia zaidi hayo yaliyosikiwa, tusije tukayakosa. Kwa maana ikiwa lile neno lililonenwa na malaika lilikuwa imara, na kila kosa na uasi ulipata ujira wa haki. Sisi je, tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii, ambao kwanza ulinenwa na Bwana, kisha ukathibitika kwetu na wale waliosikia. Mungu naye akishuhudu pamoja nao kwa ishara na ajabu na nguvu za namna nyingi, na kwa magawanyo ya Roho Mtakatifu, kama alivyopenda mwenyewe kutukuka kwa kujishusha. Bwana asifiwe sana. Lile neno analosema pale kwamba kwa hiyo, lile neno kwa hiyo kwenye Biblia ya Kiingereza anasema therefore. Therefore inaonyesha kwamba anatulinki, anaturudisha kwenye sura ya kwanza, kwamba kwenye sura ya kwanza kuna mambo mengi ameyazungumza. Sasa baada ya kuyazungumza mambo kwenye sura ya kwanza, ndio anakuja anatuambia sasa therefore, kwa hiyo mfanye kitu gani? Sasa unaweza ukajiuliza kwenye sura ya kwanza ameeleza mambo gani? Tuliona, kwa faida yako tu nikueleze hapa kidogo. Tuliona kwenye sura ya kwanza kule mwandishi akieleza superiority of Jesus Christ over the angels, ubora wa Yesu Kristo ukilinganisha na malaika, kwamba Yesu Kristo ni bora. Tukaona akawa analinganisha ukuhani wa Yesu Kristo na ukuhani wa Haruni, kwamba ukuhani wa Yesu Kristo ni bora kuliko ukuhani wa Haruni, kwa sababu Haruni alikuwa anafanya ukuhani kwenye hema ya kukutania iliyojengwa kwa mikono ya wanadamu. Yesu ukuhani wake ni wa mbinguni, kwenye hema ambayo aliyoitengeneza ni Mungu. Haruni alikuwa yeye anatoa mbuzi na wanyama kwa ajili ya kufuta dhambi za watu. Lakini Yesu yeye hakutoa mbuzi wala ng'ombe, yeye alitoa damu yake. Kwa hiyo pia inatuonyesha jinsi ambavyo Yesu alikuwa kuhani bora kuliko Haruni. Haruni anakufa, lakini Yesu hafi. Manake utumishi wa Haruni una kikomo, lakini utumishi wa Yesu Kristo hauna kikomo. Haruni alitoa mbuzi na ng'ombe, Yesu alijitoa damu yake yeye kwa ajili yetu. Kwa hiyo amekuwa akieleza hayo na akaeleza ubora wa ufunuo ambao Mungu ametuletea kupitia Yesu Kristo hivi sasa dhidi ya ufunuo ambao Mungu aliuleta kwa njia ya manabii. Kwamba zamani zile anasema Mungu alizungumza na baba zetu kwa njia ya manabii, lakini nyakati hizi za sasa Mungu anazungumza na sisi kwa njia ya Yesu Kristo. Anaonyesha ubora au uthamani wa ujumbe ambao Yesu Kristo ameuleta dhidi ya ule ambao ulikuja kupitia manabii kwa baba zetu. Bwana asifiwe sana. Akaeleza jinsi ambavyo Yesu Ni chapa ya nafsi ya Mungu na ni mng'ao wa utukufu wa Mungu, kwamba utimilifu wote wa Mungu, Mungu ameuweka ndani ya Yesu Kristo. Ukitaka kumjua Mungu, sharti umjue Yesu Kristo. Bila kumjua Yesu Kristo, huwezi kumjua Mungu, kwa sababu yale mambo yote Mungu aliyotaka uyajue ameyaweka ndani ya Yesu Kristo. Ndiyo maana Yesu anasema hakuna amjuae Baba isipokuwa Mwana, na yule ambaye Mwana amependa kumfunulia. Yesu amependa kutufunulia sisi habari za Baba yake ambaye ndiyo Mungu wetu. Kwa hiyo kama hatujashikamana na Yesu, hatuwezi kumjua Mungu. Ndiyo maana sasa sura hii ya pili mwandishi anakuja anasema, kwa hiyo maana yake baada ya kuyajua haya yote, baada ya kuelezwa hayo yote, anasema imetupasa kuwa waangalifu sana kwa kile tulichokisikia, ili tusije tukakiacha. Tusije tukakiacha. Anasema we must pay more careful attention therefore to what we have heard, so that we do not drift away. Napenda hii. So that we do not drift away. Tuweke jitihada za msingi, tuwe waangalifu kwamba hiki tulichokisikia tusije tukashindwa kukiishi, tusije tukashindwa kukiweka kwenye matendo, tusije tukashindwa kukishikilia tukapotea kwenye mambo ya upotovu. Anasema tuwe makini, kwa sababu ameeleza ubora wa Yesu Kristo dhidi ya malaika, dhidi sijui ya kuhani Haruni, dhidi ya ule ukuhani wao. Ameeleza kwamba Mungu ndio amejifunua kupitia Yesu Kristo. Yesu ni chapa ya nafsi ya Mungu na mng'ao wa utukufu wake. Ameeleza. Kwa hiyo anasema yashikeni hayo. Kwa hiyo tunayo duty, tunayo kazi ya kuwa waangalifu kwa neno ambalo tumelisikia. Yakobo anasema iweni watendaji wa neno, msio wasikiaji tu. Ndicho anachosema hapa, kwamba kama mmesikia basi hakikisheni kwamba mnafanya nini? Mnakuwa watendaji, mnakuwa waangalifu, mnaliishi neno. Ukikosa uangalifu utaliacha neno, utalidharau neno, na kwa sababu hiyo utapotelea mbali kwenye mafundisho ya uongo, kwenye mafundisho ya uongo. Anasema sasa mstari wa pili kwamba kwa kuwa ujumbe ulionenwa na malaika ulikuwa imara, na kila uasi na kutokutii dhidi ya ujumbe huo ulipata adhabu ya haki. Huu ujumbe huu ni upi? Ujumbe ulionenwa na malaika ni upi? Hebu fungua pamoja na mimi kwenye kile kitabu cha Wagalatia. Wagalatia sura ile ya 3 na mstari ule wa 19 mpaka wa 25. Anasema namna hii: Torati ni nini basi? Iliingizwa kwa sababu ya makosa, hata aje huyo mzao aliyepewa ile ahadi. Iliamriwa kwa utumishi wa malaika kwa mkono wa mjumbe. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba ujumbe ulionenwa na malaika ilikuwa ni Torati. Ilikuwa ni Torati, ilikuwa ni sheria ambayo Mungu aliiachilia kupitia malaika pale kwenye mlima Sinai. Pale kwenye mlima Sinai, nitakuonyesha tu. Sasa mstari wa 20 anasema, basi aliye mjumbe si mjumbe wa mmoja, bali Mungu ni mmoja. Basi je, Torati haipatani na ahadi za Mungu? Hasha! Kwa kuwa kama ingalitolewa sheria iwezavyo kuuisha, yakini haki ingalipatikana kwa sheria. Lakini andiko limeyafunga yote chini ya nguvu ya dhambi, makusudi hao waaminio Wapewe ile ahadi kwa imani ya Yesu Kristo. Lakini kabla ya kuja ile imani, tulikuwa tumewekwa chini ya sheria, tumefungwa mpaka ije ile imani itakayofunuliwa. Hivyo Torati imekuwa kiongozi kutuleta kwa Kristo ili tuhesabiwe haki kwa imani. Lakini iwapo imani imekuja, hatupo tena chini ya kiongozi. Angalia haya maneno anasema kwamba neno lile lililonenwa na malaika lile, mtu alikuwa akiliasi, asipolifuata alikuwa anahesabiwa adhabu kubwa sana. Na hilo neno ni lipi? Hilo neno nasema ndiyo Torati, ndiyo sheria ambayo Musa aliipokea pale mlima Sinai. Lakini lengo la sheria lilikuwa mwache tu. Lengo la sheria lilikuwa linatuelekeza kwa nani? Kwa Yesu Kristo. Linatuelekeza kwa Yesu Kristo. Umeona? Kwa hiyo sasa kama sheria ilikuwa inatuelekeza kwa Yesu Kristo, Yesu amekwisha kufika. Maana yake tunapaswa sisi imani yetu iwe ndani ya Yesu Kristo. Ndio maana anasema kuweni waangalifu, msiikatae Injili, maana Yesu ndiyo Injili. Sheria yenyewe ilikuwa inawaelekeza kwa Yesu. Kwa hiyo kama Yesu amekwisha kuja, sheria haina kazi, mnatakiwa muingie ndani ya Yesu Kristo. Ndio maana ukiangalia kwenye Kutoka sura ya 20 mstari wa 18 mpaka wa 21, wakati Mungu anazungumza pale, radi zinapiga, wana wa Israeli walimwambia Musa, hatutaki kuzungumza na Mungu kwa sababu tutakufa sisi, tutakufa. Umeona? Lazima tutakufa. Wewe soma vizuri. Wakamwambia Musa, wewe kazungumze naye alafu uje utueleze sisi anachosema ni nini, sisi tutafuata. Kama leo hapa Mungu angekuwa ameshuka, mkasema mchungaji, wewe nenda kamsikilize tu, sisi tunaogopa tutakufa, tunaogopa tutakufa. Lakini katika Kristo wakati wetu wa sasa, Mungu amejifunua sio kwa njia ya malaika tena, sio kwa njia ya malaika. Amejifunua kwa njia ya Yesu Kristo. Sasa anasema kama lile neno lililofunuliwa kwa njia ya malaika, wale jamaa waliogopa nusu ya kufa, wakakataa kusikiliza, wakamwambia Musa asikilize kwa niaba yao. Sasa je, si zaidi sana neno la Mungu ambalo linafunuliwa katika Kristo Yesu? Kwa sababu Kristo ni bora kuliko malaika. Sijui kama tuko pamoja. Lile neno lililetwa na malaika, ili neno limeletwa na Kristo Yesu. Na Yesu ni bora kuliko malaika. Kama wale ambao hawakulitii neno la malaika walikuwa wanaadhibiwa, si zaidi sana wasiolitii neno la Yesu Kristo? Ndio maana mwandishi anawatazamisha hawa watu kuwa imani yao kwa Mungu lazima imtazame Yesu Kristo. Wasitoke hapo. Haijalishi wamepita kwenye dhoruba kiasi gani, haijalishi wamepita kwenye changamoto kiasi gani. Anaambia kuweni waangalifu, msiache neno hilo la Kristo. Maana walikuwa wanapita kwenye mateso hawa jamaa, walikuwa wanapita kwenye dhiki. Kwa hiyo wengine wakawa wanaiacha Injili, wanafuata mafundisho manyonge ya Kiyahudi, wanafuata mafundisho ya uongo, kwa sababu ni kama vile wanaona kama vile Mungu hawasaidii. Kwa hiyo wanarudi kwenye mafundisho manyonge. Mwandishi anawaambia hapana, Yesu Kristo ni bora kuliko malaika. Hawa baba zenu Wayahudi walipokea sheria kupitia malaika, lakini huku kupitia Yesu Kristo, huyu ni bora kuliko hao. Kwa hiyo mkitoka kwenye misingi ya Kristo, imewapasa hukumu zaidi. Kama ujumbe huu ulioletwa kwa Musa kupitia malaika uliheshimika na kila ambaye hakuufuata alipata adhabu. Anasema mstari wa 3 sasa kwamba sisi je, sisi tutapataje kupona tusipojali, tukiignore wokovu mkuu namna hii ambao kwanza ulinenwa na Bwana mwenyewe. Babji, nasikia hiyo? Tutapataje kupona tusipojali wokovu? Kwa sababu wanasema hawa walokole, hawa walokole, hawa walokole, walokole. Anasema tutapataje kupona? Maana yake usipojali wokovu hakuna kupona.
Wewe wadharau tu walokole, lakini usipojali wokovu, anasema hakuna kupona. Tutapataje kupona tusipojali? Maanake tusipoupokea, tusipouthamini wokovu, tutapataje kupona? Maanake hakuna kupona. Kwa hiyo watu wengi wana dini lakini hawaelewi siri ya wokovu. Watakaa watakashifu sana. Lakini wangekaa na kusoma maandiko vizuri, mimi nakwambia wangepata hofu na wangemkimbilia Yesu mara moja. Anasema je, mstari wa 3, sisi tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii, ambao kwanza ulinenwa na Bwana mwenyewe. Hakunena mtu mwingine, Bwana mwenyewe, yani Yesu Kristo mwenyewe ndio aliunena wokovu, yeye mwenyewe. Hakutuma malaika, hakutuma mtu mwingine, yeye mwenyewe kwanza aliunena wokovu. Anasema kisha baadaye ukathibitika kwetu na wale waliomsikia. Kuna waliomsikia Yesu akinena habari za wokovu. Kwa hiyo wale waliomsikia wakauthibitisha kwetu, wakatuambia sisi Injili, na sisi tunaendelea kuwaambia wengine. Kama Yesu ni bora kuliko malaika, manake na ujumbe wake ni ubora kuliko ujumbe ulioletwa na malaika. Na kama ndivyo hivyo, hakuna mtu atakayekwepa hukumu ya Mungu kama tukipuuzia ujumbe wa Bwana ambao ni wokovu mkuu. Hayupo atakayekwepa. Anasema sisi je, tutapataje kupona tusipojali? Manake tukidharau, tusipoheshimu, tusipoukubali, tutapataje kupona? Hakuna kupona. Hakuna kupona. Salama yetu ni kukubali wokovu wa Bwana wetu Yesu Kristo ambao ulinenwa na Bwana mwenyewe. I like it. Ulinenwa na Bwana mwenyewe. Kama tunamuita Yesu Bwana, madhehebu tunamuita Yesu Bwana, alafu tunakataa wokovu wake, maana yake nini? Ndio anasema sehemu nyingine, kwa nini mnaniita Bwana Bwana alafu hamtendi yale mimi ninayoyasema? Maana yake anasema hivi, either acheni kuniita Bwana, au kama mnaniita Bwana mtende yale mimi ninayowaambia mfanye. Lakini kama hamtendi, stop calling me Lord. Stop it. Stop it. Lakini mstari wa 4 anasema Mungu aliushuhudia, maana yake aliuthibitisha huu wokovu kwa ishara. Kwa ishara moja, kwa maajabu na miujiza mbalimbali na karama za Roho Mtakatifu alizogawa kulingana na mapenzi yake. Ndugu zangu, hiki mnachoona hapa, mapepo yanakimbia, yanalia, yanatoka, hii ni ishara kwamba Mungu yupo na Mungu anaweza. Na kazi ya ishara ni kumfanya mtu amwamini Mungu, aone ishara alafu amwamini Mungu. Kwa sababu mimi sina nguvu ya kutoa mapepo, sina, kama mimi sina. Yaani ukiona kwamba yanakimbia mapepo, ujue ni ishara kwamba Mungu yupo. Hata kama ulikuwa huamini Mungu, yani ujue kwamba Mungu yupo. Ndiyo maana yake hiyo. Usije ukaona mapepo yanakimbia alafu ukadharau, ukaona kama kitu cha kawaida. Hapana. Ile ni ishara ya kukuthibitishia kwamba Mungu ni kweli, Mungu ni halisi, Mungu yupo. Kwa sababu mimi ni nani? Mimi nina nguvu gani ya kufukuza mashetani? Nina nguvu gani? Sina. Lakini ni ishara. Kwa hiyo Mungu anapoleta ishara ni kwa sababu anataka watu wajue kwamba yeye yupo, ili wamuamini, ili wabadilike maisha yao. Dada mmoja alikuwa haamini, akisikia kwamba kuna mapepo alikuwa haamini, hata walokole wanajifanya, walokole wanajifanya. Siku hiyo amekuja kwangu yeye mwenyewe, mapepo ndio alimtoka, akasema mchungaji, nilikuwa siaminiki tu, mtu wa dhehebu fulani, nilikuwa nasikia tu kwa watu na nilikuwa nakataa kabisa, lakini yalimpata yeye mwenyewe. Mpaka kesho anatumaga sadaka yake kwenye simu, ambia mchungaji, niko mbali lakini sadaka yangu hii ulinitoa mbali sana. Ambia sio mimi, ni Yesu, ni Mungu. Ile ilikuwa ni ishara kwako ili ujue kwamba Mungu yupo. Mungu yupo. Bwana asifiwe sana. Kwa Kwa hiyo nasema Mungu aliushuhudia wokovu kwa ishara. Neno linanenwa, ishara zinatokea, maajabu yanatokea, miujiza yanatokea, ili watu wajue kwamba kitu kinaitwa wokovu ni kitu halisia, sio ubabaishaji, sio ubabaishaji. Ndio maana ukiangalia kwenye Tito sura ya 2 mstari wa 11 anasema neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu imefunuliwa. Imefunuliwa. Hiyo neema iko wapi? Neema iko ndani ya Yesu Kristo, ambayo ameifunua ili kutuokoa sisi. Ili kutuokoa sisi. Na ukiangalia kwenye Warumi sura ya kwanza mstari wa 16 anasema Injili ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminie. Injili maana yake ni neno la Mungu. Injili maana yake ni Yesu Kristo. Kwa hiyo anasema Yesu Kristo ni uweza wa Mungu uletao wokovu. Ndio maana Biblia inasema kwamba wokovu kwanza ulinenwa na Bwana mwenyewe ambaye ni Yesu Kristo. Kwa hiyo Yesu Kristo ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila anayeamini. Usipoamini huwezi kupokea wokovu. Lakini ukiamini utapokea wokovu. Ukiamini utafunguliwa, kwa sababu ni uweza wa Mungu unaokuondolea dhambi, unaokubadilishia maisha, unaokubadilisha tabia, ni uweza wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Sasa anasema tusipojali wokovu mkuu namna hii, hakuna kupona. Hakuna kupona. Ndio maana ukiangalia kwenye Mathayo sura ya 16, sura ya 16 na mstari ule wa 26, mstari wa 26 anasema, kwani atafaidiwa nini mtu akiupata ulimwengu wote na kupata hasara ya nafsi yake? Au mtu atatoa nini badala ya nafsi yake? Ukiupata ulimwengu wote na kupata hasara ya nafsi yako, utafaidiwa nini wewe? Utafaidiwa nini? Hakuna. Lakini ukiangalia pia Mathayo hiyo hiyo sura ya 25 na mstari wa 46 anasema, na hao watakwenda zao kuingia katika adhabu ya milele, bali wenye haki watakwenda katika uzima wa milele. Wanaokwenda kwenye adhabu ya milele ni wakina nani? Ni wale ambao hawakujali wokovu mkuu namna hii ambao ulinenwa na Bwana, waliudharau. Wale waliodharau neno la malaika, sheria ile, waliadhibiwa. Kama wale waliadhibiwa, hata hawa ambao wanadharau wokovu wa Bwana, wanadharau Injili, wanamdharau Yesu Kristo, anasema na wao watakwenda kwenye adhabu ya milele. Adhabu ya milele. Kwa nini? Kwa sababu hawakujali wokovu mkuu namna hii, hawakujali Injili, hawakujali neno la Mungu, hawakumjali Kristo. Hawakumjali Kristo. Ndio maana ukiangalia hata kitabu kile cha Petro wa kwanza sura ya 4 na mstari ule wa 17 mpaka wa 18 anasema hivi: kwa maana wakati umefika wa hukumu kuanza katika nyumba ya Mungu, na ikianza kwetu sisi, mwisho wao wasioitii injili ya Mungu utakuwaje? Na mwenye haki akiokoka kwa shida, yule asiyemcha Mungu na mwenye dhambi ataonekana wapi? Kama hukumu inaanza kwetu sisi tunaomjua Mungu, wale wasiomjua wanasema itakuwaje? Ni kilio na kusaga meno. Ni kilio na kusaga meno. Kama mwenye haki akiokoka kwa shida, itakuwaje yule mtu ambaye hakumtii Yesu Kristo, hakuitii injili ya Bwana, hakujali wokovu mkuu namna hii, itakuwaje? Sasa basi, unaweza ukaniuliza, Babji, wokovu mchungaji maana yake nini?
Wokovu maana yake nini? Ni swali ambalo wengi wanaweza wakawa hawana majibu nayo, hata kama wengine wameokoka, lakini wanaweza wawe hawajui. Kimuuliza mtu umeokoka, ndio, nini maana ya wokovu? Hajui. Lakini kweli kuhusu wokovu imegawanyika kwa namna mbili. Eneo la kwanza kuhusu wokovu linamuhusu Mungu, na eneo la pili kuhusu wokovu linamuhusu mwanadamu. Linamuhusu mwanadamu. Sasa eneo linalomuhusu Mungu lina vipengele vifuatavyo. Kipengele cha kwanza kinachohusu wokovu kinaitwa justification. Justification ni ile hali ya mtu mwenye hatia au mwenye dhambi kuhesabiwa haki bure. Si unafahamu kwamba sisi wanadamu tumemkosea Mungu, si ndio? Biblia inasema kwamba wote sisi tumetenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Na Biblia inasemaje? Mshahara wa dhambi ni nini? Mauti. Kwa hiyo sisi wote tunastahili kwenda jehanamu, ndio mauti yenyewe, kwenda jehanamu kwa sababu ya maisha ya dhambi. Sasa Mungu kwa huruma zake akatengeneza namna ya kutufanya sisi tuhesabiwe haki. Tunapokwenda kusimama kwenye mahakama ya mbinguni, mahakama ya mbinguni inatangaza kwamba Bwana Babji, wewe umeonekana kwamba huna hatia mbele za Mungu aliye hai. Kwa hiyo tunakutangaza kwamba wewe uko huru, huna hatia mbele za Mungu. Na mahakama Babji ikikutia hatiani kwamba wewe una hatia, hata mtu angefanya nini, wewe utachezea jela tu, kwa sababu mahakama ndiyo ina kauli ya mwisho. Lakini mahakama ikisema kwamba tumepata uchunguzi, tumefanya uchunguzi, tumepata taarifa, tumejiridhisha kwamba mtuhumiwa huyu hana hatia. Hana hatia. Kwa hiyo tunamwachilia huru. Hata mtu angesema nini, yaani wewe pale uko huru na unatoka kifua mbele. Sasa Mungu anachofanya mtu anapookoka, anamtangaza yule mtu kwamba hana hatia, sio machoni pa wanadamu, lakini machoni pake Mungu. Manake wewe you become justified, unakuwa umehesabiwa haki mbele za Mungu. Mahakama ya Kisutu inakuwa imekutangaza wewe huna hatia kama kwa jinsi ya kidunia. Mahakama ya mbinguni inakutangaza wewe huna hatia pamoja na madhambi yako yote, lakini huna hatia. Mungu anafuta. Maana yake umekuwa justified. Bwana asifiwe sana. Lakini swala la pili linalomhusu Mungu kwa habari ya wokovu, hilo swala la kuhesabiwa haki sio la kwako Babji. Wewe huwezi kujihesabia haki. Hata ungetoa sadaka namna gani, hata ungeenda kusali namna gani, hata ungefanya, hilo sio la kwako. Hiyo ni kitu ambacho Mungu anakifanya yeye mwenyewe. Yeye mwenyewe. Wewe kuna nafasi yako huko, utaiona huko mbele. Hii ni Mungu anashughulika. Ndio ametengeneza mfumo wa wewe kuhesabiwa haki. Jambo la pili linaitwa regeneration au kuzaliwa upya. Hii ni kazi ambayo Mungu mwenyewe anaifanya. Lazima Babji, Tony, mimi na kila mwanadamu azaliwe mara ya pili. Mara ya pili. Awe born again. Nafsi, kwa sababu gani? Kwa sababu nafsi yako na ya kwangu ilikufa kwa sababu ya dhambi, kwa sababu ya maovu, kwa sababu ya kumkosea Mungu. Kwa hiyo tumejawa na ushetani. Kila tunachowaza ni ushetani. Kila tunachofikiri ni ushetani, kwa sababu nafsi zetu zimekufa, hazimuwazi Mungu tena, hazimkumbuki Mungu tena. Wewe mwenyewe unaweza ukapiga picha. Hivi ni lini umekaa ukafikiri ukajiwaza ukasema hivi maisha yangu haya yanampendeza Mungu? Ni lini? Huna hiyo story. Kwa sababu gani? Kwa sababu nafsi yako imekufa. Unachowaza wewe ni kuiba, ni kufanya uzinzi, ni kupiga mtu, ni kufanya nini? Ni uovu, uovu tu, uovu, uovu. Kwa sababu gani? Nafsi imekufa. Sasa Mungu akatengeneza namna ya kukupa uzima kwenye nafsi yako.
Hapa mtu ndio anapewa fursa ya kuwa mtoto wa Mungu. Ndipo pale Biblia inasema wale wote waliompokea walipewa uwezo wa kuwa watoto wa Mungu. Huwezi kuwa mtoto wa Mungu isipokuwa Mungu amekupa uwezo wa kuwa mtoto wa Mungu. Unaweza ukawa mtu wa Mungu, lakini kuwa mtoto wa Mungu ni fursa ambayo mtu anaipata baada ya kwamba amemkubali Mungu. Kama hujamkubali Mungu, huwezi kuwa mtoto wa Mungu. Huwezi kuwa mtoto wa Mungu. Lakini jambo la tatu tunaita sanctification. Maana yake mtu anafanywa kuwa mtakatifu na Mungu mwenyewe. Kabla hujajifanya wewe kuwa mtakatifu, Mungu anakufanya kwanza yeye wewe kuwa mtakatifu. Yeye anakufanya kwanza wewe kuwa mtakatifu. Anasema mtakuwa watakatifu kama Baba yenu alivyo mtakatifu. Mtu anatengwa na dunia. Unapookoka, maana yake Mungu anakutenga na mambo ya kidunia, mambo ya ulevi, mambo ya uchafu wa kila. Mungu anakutenga na anakuweka kwa ajili ya utukufu wake, kwa ajili ya kazi yake, kwa ajili ya mapenzi yake. You become set apart from the world and set apart for the Lord. Umenunuliwa kwa damu ya thamani, wewe unakuwa sio mali yako tena. Unakoma kujimiliki, unakoma kuishi kwa ajili ya nafsi yako, kwa sababu umekuwa set apart from the world and for Christ. Wewe sio mtu wa ulimwengu tena, mambo ya ulimwengu tena bye bye, lakini unakazana na maswala ya kumcha na kumwabudu Mungu aliye hai. Kwa hiyo mambo hayo matatu, ndugu zangu, kwa upande wa Mungu ni muhimu sana tunapozungumzia wokovu, kwamba kwanza unakuwa Mungu anapokupa wokovu wake anakuhesabia haki bure. Huwezi kumuona Mungu kama huna haki ya Mungu. La pili, anakupa uzima. Huwezi kumuona Mungu kama hujapewa uzima kwenye nafsi yako. La tatu, anakupa utakatifu. Huwezi kumuona Mungu kama huna utakatifu wa Mungu. Haiwezekani. Mambo haya mema yote yanawezekana tu kupitia the atoning work of Jesus Christ, kupitia kifo cha Yesu kilichotoa fidia ya uharibifu ambao ulifanywa na dhambi. Kwa hiyo ikampa mwanadamu kusamehewa na kuhesabiwa haki bure na Mungu. Inavunja ule ukuta uliokuwa umewekwa kati yetu sisi na Mungu. Dhambi iliweka ukuta, Mungu alikuwa hataki kutuona. Lakini kifo cha Yesu Kristo kinaondoa ule ukuta. Unajua watu wanapokosana huwa hawapendi hata kuangaliana namna hii. Mungu akitusikiliza naona hawa wenye dhambi. Kwa hiyo akatengeneza namna ya kuvunja ule ukuta ili tukimwendea kwa maombi atusikie, atukubali sisi kama watoto wake. Ilikuwa haiwezekani isipokuwa kwa mauti ya Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo sasa hivi tunaweza kumkaribia Mungu kwa roho moja kwa kupitia Yesu Kristo. Mambo haya aliyafanya Yesu yanatendeka kwa mwanadamu kupitia Roho wake Mtakatifu. Ndio maana anasema kwenye Wakorinto wa pili 5:21, yeye asiyeijua dhambi. Yesu hakuijua dhambi, lakini alifanyika dhambi kwa ajili yetu, kwa ajili yetu. Na kwenye Waefeso 1:7 anasema tunao ukombozi wa dhambi zetu. Tunao ukombozi wetu, yani ni kupitia huo msamaha wa dhambi zetu kupitia damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Ndio maana anasema kwenye Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 17 kwamba mtu anapokuwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Bwana Babji, wewe kama hujawa kiumbe kipya bado, lazima uingie ndani ya Kristo uwe kiumbe kipya, ndipo unaweza ukamuona Mungu, kwa sababu kuna kiumbe cha zamani ambacho hakijaokolewa, chenye dhambi, chenye uovu. Ndani ya Kristo unakuwa kiumbe kipya ambacho Mungu amekitengeneza katika upya anaotaka yeye. Sasa wokovu, hapo nimezungumza kipengele cha Mungu, sijagusa cha mwanadamu.
Umeona? Ili uweze kuyapokea haya yote unahitaji, nitazungumza huko mbeleni, unahitaji toba na imani. Imani na toba ni sehemu ya mwanadamu, sio sehemu ya Mungu. Mungu sehemu yake kashakamilisha, kwamba yeye ametengeneza mfumo wa wewe kupata haki, mfumo wa wewe kupata utakatifu, mfumo wa wewe kupata uzima. Wewe kazi yako ni kuwa na toba na kumwamini ili uweze kuyapokea hayo. Kama huna imani kwa Yesu Kristo, kama hujatubu dhambi zako, huwezi kuyapokea hayo. Na hiyo ndiyo sehemu yako wewe kama mwanadamu. Mungu pamoja na kwamba ameshaandaa hayo yote, wewe usipotubu, hayo mambo hayawezi kuja kwako. Wewe usipomwamini Mungu, hata ingekuwa vipi, hayo mambo huwezi kuyapokea na utaishia kwenye hukumu ya Mungu ya milele. Sasa wokovu una kama pande mbili hivi, kuna nje na ndani. Outward and inward. Salvation is both objective and subjective. Inward and outward. Nitakueleza namna hii. Anasema hapa, righteousness is first of all a change of position, but it is followed by a change of condition. Righteousness must be both imputed and imparted. I like it. Anachosema ni hivi, hali ile ya Mungu kuhesabia haki, hali ya Mungu kuhesabia haki inafanyika kwa jinsi ya nje na kwa jinsi ya ndani. Sawa sawa? Lazima ifanyike kwanza kwa kubadilisha position, nafasi yako. Unatoka kwenye hali ya kuwa mwenye dhambi, unakuwa na hali ya mwenye haki. Hiyo ni hali ya nje. Lakini kutoka hapo umebadilishiwa position, nafasi. Kutoka hapo hali yako wewe lazima ibadilike. Hali yako ile ya ndani lazima ibadilike. Labda nikupe mfano huu. Nilikutolea mfano wa mahakama ya Kisutu. Bwana Babji, umeiba kuku wa mtu pale, Mungu akusamee sana, ukakamatwa, ukapelekwa Kisutu. Kesi ikaunguruma, ikaunguruma. Hakimu akasema hivi, nimefanya uchunguzi, nimepokea taarifa zote, nimemuona bwana Babji hana hatia. Umeona, hana hatia. Na kweli uliiba yule kuku, lakini akasema hana hatia. Umeona? Kwa hiyo mimi namtangaza kwamba yuko huru. Au la, ukiweka hiyo pembeni. Akasema nimemkuta na hatia, kwa hiyo namtia hatiani, atalipa fine ya shilingi 100,000 ili awe huru. Kwa hiyo ukilipa ile fine ya shilingi 100,000, wewe unakuwa huna hatia. Lakini bado kwa ndani wewe Babji bado ni mwizi. Tuko pamoja? Yaani anachoweza kufanya hakimu ni kukufutia ile hali yako ya nje, usionekane kwamba ni wewe una hatia, kwamba wewe sio mwizi. Lakini ile hali ya ndani hawezi kuifuta, bado unabaki kwamba uliiba kuku, wewe ni mwizi. Tuko pamoja? Ni Mungu peke yake anayeweza kukuhesabia haki kwa nje, akasema kwamba Babji nimemhesabia haki, lakini akaingia ndani akafuta lile doa linalokuonyesha kwamba wewe uliiba, akafuta ile hali. Ndio maana unaweza ukatoka pale Kisutu kwamba uko huru, lakini ndani yako unasema lakini najua mimi ni mwizi, lakini najua kweli ile kuku niliiba, najua. Hiyo hali hawezi kufuta hakimu, hawezi kufuta. Yaani itakutesa tu kule ndani, utakwenda kulala unasema lakini hakimu kaniachia huru, ila kweli niliiba kuku yule mimi jamani, niliiba. Ile hali itakutesa. Lakini Mungu ana uwezo wa kukutangaza kwamba wewe Bwana Tony, wewe sasa ni mwenye haki. Alafu akaondoa ile hali yako ya ndani iliyokuwa inakutesa, akaifuta ile. Usijione tena kwamba wewe ni mwenye dhambi. Huo uwezo wa namna hiyo anao Mungu peke yake. Ndio maana tukishaokoka hatujioni tena kama sisi tulikuwa wazinzi, kama sisi tulikuwa sijui waibaji, kama tuliua mtu. Yaani hakuna hukumu ile tena, kwa sababu Mungu ana uwezo wa Haki nje, akatubadilisha kiposition, tulikuwa wenye dhambi akatufanya tuwe wenye haki, lakini anaingia ndani anafuta yale mawazo na kila kitu, tunakuwa tuko huru. Lakini kama hujamruhusu Mungu, watu watakusamehe, lakini ndani yako bado utasema lakini mimi kweli nilimbaka yule mtoto, lakini mimi kweli yaani hiyo hali itakutesa ndani, hakuna mtu anayeweza kufuta hiyo, itakutesa. Umeona? Lakini ukimwamini Yesu, Yesu anakubadilisha kiposition. Ulikuwa mwenye dhambi, huna haki, mwenye hatia, anakufanya unakuwa mwenye haki. Hali yako ya ndani ile yenye hatia ile anaibadilisha, anaifuta, anakupa ujasiri. Huwezi tena kujiona vile ambavyo ulivyokuwa, anafuta. Huo uwezo anao Yesu peke yake. Ndio maana tunasema wokovu ni ndani na nje. Ndani na nje. Wewe umenikosea mimi naweza nikakusamehe, lakini hali yako ya ndani bado itakutesa hata kama mimi nimekusamehe. Hata ukiniona utakumbuka tukwambia, lakini nilimtukana mchungaji, nilimtukana mchungaji. Ila ukiokoka Mungu anafuta mpaka ile hali ya ndani. Sijui kama tumeelewana. Hiyo huo uwezo hamna mtu mwingine anaweza kufanya, sio baba yako, sio mama yako, sio hakimu, sio mtu yote, ni Mungu katika Yesu Kristo peke yake. Ndio maana mtu akiokoka hata kama aliua alifanya, anapata amani kwa sababu Mungu anafuta ndani na anamweka nje kinafasi namna hii. Bwana asifiwe sana. Lakini regeneration, uzima ni tukio la ndani linalokupa asili ya Mungu. Tulipofanya dhambi, asili ya Mungu iliondoka ndani yetu. Kwa hiyo Mungu anakupa ile asili yake ndani. Sanctification ni tukio la ndani na ni tukio la nje pia, ile hali ya utakatifu. Mungu anaingia ndani yako, anakutengenezea mazingira ya wewe kuwa mtakatifu. Akishatengeneza ndani, sasa inakuja nje. Ndio tunaona sasa nje unajitenga na uvutaji wa sigara, unajitenga sijui na makundi ya kihunihuni, unajitenga na makundi ya majambazi jambazi kama ulikuwa mvuta bangi, kwa sababu utakatifu, wokovu ni ndani na nje. Mungu amekutengenezea utakatifu ndani, sasa tunaona matokeo yake nje. Bwana asifiwe sana. Tunaona badiliko wapi? Tunaona badiliko nje. Ndio maana nasema mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Tazama, ya kale yamepita, yamekuwa mapya. Tukio hili ni la ndani, lakini kwa nje unatengwa na dhambi, unawekwa kwa matumizi ya kimungu. Kwa ndani unapata neema ya kutakasika dhambi kupitia Roho Mtakatifu, lakini nje unajitenga na matendo yote ya kishetani. Ndani tukio la usafi au utakaso linafanyika, nje tunaona matokeo. Anayefanya kazi ya utakaso ndani ni Roho Mtakatifu, na nje ni wewe mwenyewe unapata msukumo kutoka ndani kwamba mimi sio wa aina ile tena, mimi sio wa aina ile tena, mimi nimeshamwamini Mungu. Kwa hiyo kama ulikuwa mlevi unaacha, ulikuwa na kampani mbaya unasema hapana, hii mimi hapana, ilikuwa hivi hapana, ulikuwa uendi kanisani unaenda kanisani, kwa sababu badiliko la ndani ndio linaleta matokeo ya nje. Hii ndiyo maana ya wokovu, wadogo zangu, ndio maana ya wokovu. Wokovu sio kitu kingine chochote, sio kitu kingine chochote. Mimi na miaka zaidi ya 20 niliokoka nikiwa kijana mdogo mwenye miaka sijui 17 10 na ngapi. Mpaka leo sijawahi kujuta. Nafurahia wenzangu wote, vijana wenzangu wote, wengine walikufa kwa ukimwi, wengine walikufa sijui kwa bangi, magongo na nini, lakini kwa neema ya Mungu, Mungu aliniwekea utakaso ndani, akauleta na nje, nikajitenga na makundi yale yote ya kipumbavu. Na leo hii nimewekwa wakfu kwa ajili ya kazi ya Mungu. Sijawahi kujuta. Sijawahi kujuta. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo lazima tuonyeshe shukurani kwa Mungu kwa kupokea mambo haya aliyotutendea kwa njia ya imani. Anasema mtu akiamini na kubatizwa ataokoka. Manake atapokea kipawa hiki ambacho Mungu alikigharamikia kupitia Yesu Kristo. Wokovu ambao ulinenwa kwanza na Bwana mwenyewe na ukathibitika kwetu na wale waliosikia. Mungu akaushuhudia kwa miujiza na ishara.
Anasema tutapataje kupona tusipojali wokovu huu? Tutapataje kupona? Mungu amehangaika kwa ajili yetu. Leo tuna udharau, leo hatutaki kupokea, tunaona kwamba kama ni kitu tu cha ajabu ajabu. Anasema hapana, hatutaweza kupona, hatutaweza kupona. Kwa hiyo mimi nawasihi wote mlioko hapa, mnaonisikiliza kwa njia ya YouTube, kwa njia sijui ya WhatsApp, kwa njia nyingine yoyote, kama ulikuwa unafikiri wokovu ni mchezo mchezo, nataka nikupe shime leo kwamba huu wokovu ni kitu ambacho kilinenwa na Bwana mwenyewe kwa ajili yetu, kwa ajili yetu. Na yeyote ambaye hataupokea huu ajue kwamba imempasa adhabu kubwa. Lakini ukiupokea wokovu, anasema unapita kutoka mautini kwenda uzimani, kwenda uzimani. Kuna maisha baada ya hapa. Hapa tunatoka. Unajiandaa vipi? Unajiandaa vipi? Hapa tunatoka ndugu zangu. Wengine wataondoka kesho, wengine kesho kutwa, wengine tunaondoka. Unajiandaa vipi? Unajiandaa vipi? Maisha haya yasitusahaulishe, yasitusahaulishe, yasitusahaulishe. Tunachomoka moja moja, kila mtu ana siku yake anayoitwa. Hata ungekuwa na magari, ungekuwa na mashamba, ungekuwa na nini, hapa tunaondoka. Biblia inasema hapa sio kwetu. Hapa sio kwetu. Na ndio maana kila mtu Mungu anampa neema ya kusikia neno la Mungu. Anampa neema ya kusikia neno la Mungu. Ni hiari yako kusema, Mungu, nimesikia neno lako, ninaomba sasa, niko tayari kukupokea wewe. Badilisha maisha yangu. Ni hiari. Mungu hamlazimishi mtu. Lakini kumbuka, jehanamu iliwekwa sio kwa ajili yetu, iliwekwa kwa ajili ya shetani. Iliwekwa kwa ajili ya shetani na wale wote ambao hawatamtii Mungu. Kwa hiyo chagua hivi leo. Chagua njia ya wokovu. Kwa sababu wokovu kwanza kabisa ulinenwa na Bwana mwenyewe na si mtu mwingine yoyote. Dini yako sio wokovu. Wokovu ni Yesu Kristo ndani yako. Bwana asifiwe sana. Basi kwa maneno haya leo nifikie hapa, na bado tutaendelea wiki ijayo na chapter hii ya pili. Hatujamaliza, tumegusa mistari michache tu, lakini tutaendelea. Mungu akupe neema ya kuja tujifunze neno la Mungu. Tujifunze neno la Mungu pamoja. Ungekaa nyumbani leo usingeelewa haya, lakini kwa kuja kwako angalau umeongeza ufahamu kidogo. Umeongeza ufahamu kidogo. Kama unakula chakula mara tatu kwa siku kwa ajili ya mwili wako, roho yako na yenyewe inahitaji chakula. Usiinyime hiki chakula. Ukiinyima hiki chakula, mwili wako utakuwa mnono, lakini roho yako itakuwa imekonda, imekonda. Lakini ilishe roho yako chakula cha uzima. Bwana asifiwe sana. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa uaminifu wako na baraka zako. Pokea sifa, utukufu na heshima Bwana, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Ninakubariki, ninakuhimidi e Bwana Mungu, neno lako hili ukalipe nguvu, ukalipe neema kwa kila anayelisikia e Bwana, ukampe utayari na msukumo wa kukubali neema na kipawa cha wokovu ambacho kwanza kilinenwa na Bwana mwenyewe na kuthibitishwa kwetu na wale waliosikia e Bwana, na kisha Mungu ukashuhudia kwa ishara, miujiza na maajabu na kwa kipawa cha na karama za Roho Mtakatifu. Bwana, tusaidie kutokuamini kwetu sawa sawa na mapenzi yako. Tupe imani na moyo wa toba ili Bwana tuweze kupokea neema yako katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Asante kwa ajili ya jioni ya baraka na neema ambayo umetuachia Bwana Mungu. Tunauliza neema ya ukombozi wako katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo tunaomba na kushukuru, amen. Kidao, simama juu.